Nafanyaje mimi?
Tulianzia huko mkuu.
Baba, huko mahakamani nafanyaje?
Tunaomba ujaribu kuwasiliana na wanaohusika wa ngazi ya juu ya mahakama.
Nimekuwa
Ni miaka 20 kesi iko hapo, miaka 20.
baba, hii nchi inaongozwa kwa utaratibu. Kuna mahakama ina taratibu zake, kuna bunge na taratibu zake. Mambo mnayopeleka kwenye mahakama ungeweza kuyasimamia kwenye utawala. Hicho kiwanda cha nani?
Hiki kiwanda sasa hivi ni cha mtu binafsi.
Na wakati mnaondoka kilikuwa cha nani?
Ilikuwa kampuni ya umma, ilikuwa chini ya serikali.
Kwa hiyo tangu 2004 hamjalipwa.
Hatujalipwa hata kidogo. Wafanyakazi 760 na kati yetu hao 760, 200 wameshafariki, wameacha watoto.
Ubaya inahuzunisha, lakini sasa changamoto ni kwamba ukishaenda mahakamani utasikia kesho tu watu kwenye magazeti Makonda anaingilia mahakama.
Ah, poa poa.
Uwezo mimi sina.
Unasema?
Lakini pia mmeenda mahakamani baada ya watu mliowaona kushindwa kuwasaidia.
Sauti. Sisi tunatumia kule ya mbele.
Mlimuona nani?
Hii kero ni ya miaka mingi.
Hapo fresh eh?
Mkuu wa wilaya hapa tangu wa kwanza aliyekuwepo hapa mpaka sasa wote wanajua. Mkuu wa mkoa kuanzia aliyekuwepo miaka hiyo mpaka sasa wote wanajua, lakini wameshindwa kutusaidia.
Nice sauti. Ah.
Haya, mkuu wa mkoa yuko wapi?
Iko tayari, iko tayari, iko tayari, iko tayari.
Msaidie pale. Huyo ndio mkuu wa mkoa.
Iko vizuri eh?
CCM oye! Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, mzee wangu nimemsikia. Mimi nipo kila sehemu ninafika, lakini nina mwaka na miezi 4 sasa sijawahi kuipata hii kesi. Mgogoro nimeshafika zaidi ya mara 3 na kata zote zinazoendana na mgogoro.
Basi naona tulia.
Nafanya vikao kwenye mikutano ya hadhara, napokea kesi, lakini hii ndio naisikia hapa leo.
Hapo si fresh.
Ni kweli huyu mkuu wa mkoa sasa hivi anaweza hana taarifa, lakini wote waliotangulia wote tangu miaka hiyo.
Unasema? Uwanjani unasema namba moja, namba moja.
Baba, umesema hata huyu wa sasa anajua.
Naam.
Tumemuita yeye hajui. Maana yake asingelikuwepo ingeonekana anajua na hajachukua hatua au hajatoa msaada.
Basi nikuombe ndugu katibu mwenezi, labda uongee na viongozi wa wilaya na wa mkoa waliokuwepo tangu zamani, utapata taarifa zetu. Sisi sio wageni.
Changamoto iliyopo, jambo liko mahakamani.
Naam.
Hiyo ndio changamoto. Lingekuwa liko mahakamani, liko kwenye utawala, tungewatafuta hapa sasa hivi, tungewapigia hata simu, kama ni wizara, kama ni katibu mkuu, kama ni nani hapa. Kama liko mahakamani, maana yake linahusu jaji, linahusu wanasheria, linahusu mawakili wenu.
Sasa tunachokuomba katibu mwenezi, utusaidie jambo moja, kwa sababu kesi na miaka 20 na tulikutwa pale wakati tunafungua kesi, wakati kiwanda kinauzwa tukiwa na miaka 20 kazini. Sisi hatuna msaada wowote, hata bima ya afya hatuna, hata mshahara hakuna tangu miaka hiyo, na watoto wetu wameishia shule ya msingi, hatujawaendeleza kwa sababu tuliachishwa kazi bila haki, na haki zetu hatujapata mpaka leo. Tumeishi maisha duni sana mpaka sasa hivi. Tunaomba tusaidie.
Pole baba, ngoja. Hakuna kitu ambacho sipendi kama kusema tumelichukua. Lakini mkuu wa wilaya wa hapa yuko wapi? Unanifahamu? Unaona namna gani? Baba, hata mkuu wa wilaya naye hajui. Eh?